Habari ya mafundisho. Bwana ni mwema wakati wote. Makambi MUST 2026. Nitakwenda nikimsubiri Yesu, mfalme wa amani, mfalme wa amani anakuja. Na hivyo yaanzapo kutokea, tutambue Yesu anakuja. Asanteni kwaya kutoka Itezi, hii ni vijana. Asanteni kwa kuja, asanteni kwa jumbe za pekee. Bwana wabariki sana. Lakini kwaya zote ambazo zimeendelea kumtukuza Bwana hapa MUST, tunasogezwa karibu na Yesu Kristo. Asanteni kwa jumbe za pekee. Mungu aendelee kuwatumia. Asanteni kila mmoja wetu anaendelea kuhudhuria, na wale ambao mnatufuatilia katika mitandao ya kijamii, Bwana akubariki hapo ulipo. Lakini wewe ambaye umefika, nina taarifa ya kwamba si walioko wote hapa ni sehemu ya MUST. Naomba nitambue kama wako wenyeji ambao kwa kweli tuko hapa Maranatha na wao wamejumuika pamoja nasi wenyeji. Kama wapo, punga mkono ulipo tafadhali. Jamani, Bwana asifiwe. Thank you for coming. Asanteni kwa kuja na Bwana wabariki sana. Lakini huenda tunao rafiki zetu ndio ambao wameona vyema wahudhurie leo tena. Ni kweli si TUCASA, si MUST, ndio, lakini wako pamoja nasi kutoka katika dhehebu ama dini tofauti na tulionayo, lakini wameamua waje katika mikutano hii, sikukuu ya vibanda. Kama yuko yeyote katikati yetu, rafiki aliyehudhuria pamoja na aliyemwalika, hebu mpunge mkono. Ni furaha yetu kuwaona na tutaomba kwa ajili yao. Jamani, Bwana asifiwe. Asante sana, kwa sababu yao tutawazawadia. Naomba tena tupate kitabu hapo rafiki, kama unacho cha pendo lisilo kifani, tutashukuru. Tashukuru, tashukuru. Niwaombe tu kwa unyenyekevu wote, mwenyeji na mgeni, wale mmealikana na mmekuja pamoja, mje kwa pamoja, mje kwa pamoja. Wachungaji msogee tafadhali, na hii kitabu mchungaji Edward Mola atakabidhi kwa rafiki zetu. Karibuni tafadhali, karibuni tena tuwapatie zawadi. Leo ninafikiria nchi nzuri ninayotaka. Mimi nitakupeni tu mkono alafu mnapewa vitabu. Bwana sana, tuletee vitabu. Nisimamapo karibu na Mwokozi, tajeni zitakuwa nyota sijui. Bwana wabariki sana, asanteni kwa kuja. Mpe kitabu kama nyota. Karibu. Shachukua mnapita. Asante, Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Mwenyeji yeye tunampatia mkono, mwenyeji tunampatia mkono, mtangulize mgeni mbele, mgeni aje mbele achukue zawadi. Ndio. Sitaku. Bwana awabariki sana, asanteni kwa kuja. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki, asanteni kwa kuja. Nitakuwa na furaha nikiona miguuni pake. Iko taji kwa watenda kazi shambani mwa Bwana. Endelea kualika wageni, iko taji kwa watenda kazi.
Asante.
Asanteni kwa kuja, mbarikiwe sana, na wale ambao wamealika wabarikiwe, na wewe uliyealika alafu rafiki hajafika ubarikiwe, endelea kualika, Bwana anatambua kazi yako. Basi nashukuru sana wachungaji wenzangu kwa huduma za pekee Bwana anawatumia na tunanyenyekezwa miguuni kwa Yesu Kristo. Asante sana timu chini ya mchungaji Mwamboneke kwa huduma mnazotutendea. Tunaendelea kufurahia makambi na kulishwa kiroho. Niwaalike kesho kwa neema ya Bwana. Tafadhali, kwa kadri ya ulivyobarikiwa. Mi si mdau sana wa goli. Ninafurahi ninapoona nimetoa kwa nilivyobarikiwa. Unajua unaweza ukavuka goli lakini hujatoa kwa uaminifu. Hebu kwa kadri ya Bwana alivyokutendea, panga kufanya jambo. Huenda umefuga kule nyumbani, huenda una biashara yako, huenda una jambo unafanya hapa hapa chuoni, huenda ni fedha. Tafadhali sana. Nikawa napiga hesabu haraka haraka, kama kila mtu atakuja na 10,000 10,000 pekee kwa kusanyiko lote hili, tafadhali sana, sisi sio wa kuwa chini ya goli. Nasema furaha yetu si kuvuka goli, ni kufanya kwa utukufu wa nani? Lakini pia ni vizuri tusiwe kambi la kwanza ambalo limeshindwa kufikia goli, si ndio kambi la kwanza hili? Tusiache rekodi ambayo haijakaa vizuri. Kwa hiyo tafadhali zile akaunti zetu mnazo, wasiliana na kiongozi wetu mwazini, mnazirushwa kwenye magrupu yote ya kitandao ya kijamii ili watu wafanye sehemu yao. Kesho utakuwa na maombi maalum katika huduma hiyo wasaa kama huu. Alafu Ijumaa itakuwa swala la vitabu, Sabato ni ubatizo. Hebu nione wale ambao wamekwisha batizwa kwa kanisa la Waadventista Sabato. Nyosha mkono. Jamani, Bwana asifiwe. Sisi nasi tuendelee kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Nani kwa ujasiri anasema kwa kweli bado sijabatizwa kwa kanisa la Waadventista wa Sabato? Nyosha tu mkono pia. Wengine wote washabatizwa kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kama hujabatizwa usijali, sikuiti mbele. Nataka tu kujua kwa kuwa wewe unafahamu kwamba sijabatizwa kwa kanisa la wewe, nyosha tu mkono ulipo. Okay, yuko mmoja hapo na wengine wako hapo katikati. Bwana aendelee kujifunua kwenu na kwa muda mwafaka mfate nyayo za Yesu, maana tumekaribia nyumbani. Basi baada ya kuyasema hayo, niwaalike katika tafakari ya jioni ama usiku wa leo. Ndio, tafakari ya usiku wa leo. Tuko katika somo la 4, fungu elekezi likwisha somo vizuri, 21 aya 28 kitabu cha Luka. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu juu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Mada yetu inasema yaanzapo kutokea, Yesu anakuja. Yaanzapo kutokea, Yesu anakuja. Kuelekea ujio wa Kristo mara ya pili, mambo mengi yatatokea. Naam, mimi nikaona vyema kuyagrupu katika makundi manne. Kundi la kwanza ni uchumi, siasa na tawala za dunia. Mbili ni dini, mambo ya kiroho na imani za watu. Tatu, hali ya hewa na uoto wa asili. Nne, maadili, mienendo ya watu, maadili na mienendo ya watu. Na jioni ya leo tunaendelea kuangazia kwenye maadili na mienendo ya watu. Sasa tuombe kwa ajili ya tafakari ya jioni ya leo, lakini tuombe kwa ajili ya wageni waliotufikia na wewe unayetufuatilia. Bwana azungumze nasi. Baba wa mbinguni, tunanyenyekea kwako, sema nasi, tuko tayari kusikia. Kwa jina la Yesu, amen. Wazo la usiku wa leo ama somo kwa waliozoea lina kichwa kinachosema nini? Hii nayo hii kwenye maadili ya watu, hii karibu na kuja kwa Yesu Kristo sharti itokee hii. Unapoisoma ULAFI kwenye kitabu hicho cha Luka utaikuta hapo Luka sura ya 21 aya ya 38 inasomeka, basi jiangalieni mioyo yenu sije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego. Ndio ulafi. Neno ulafi linaloandikwa hapa kwa lugha ya Hii ni Agano Jipya, imetumia lugha kadha wa kadha, ila moja ya lugha ambayo imetumika zaidi ni Kigiriki. Kama ambavyo Agano la Kale limeandikwa kwa lugha kadha wa kadha, lakini iliyotumika zaidi ni Kiebrania. Kwa neno la Kigiriki, neno ulafi analolitaja hapa anasema klaipare, klaipare, klaipare. Klaipare haongelei tu muktadha wa chakula. Zaidi ya chakula, anaenda zaidi ya chakula kwenye swala la ulafi huu, japo mimi nitachukua kipengele kimoja pekee. Klaipare inayotajwa hapa hazungumzii swala la chakula pekee, na ndivyo nikawa naiangalia yeye anamaanisha nini anaposema klaipare au ulafi. Anasema ni tabia ya kutamani au kujilimbikizia vitu, sio chakula pekee, kupita kiasi bila kuridhika. Unalimbikiza vitu kupita kiasi bila kuridhika. Karibu na kuja Yesu Kristo, hilo litatokea. Ndio tena anasema hasa mali, fedha, chakula au vitu vingine. Yaani kutakuwa na karoho kutaka mimi kwanza, mimi kwanza, mimi kwanza. Kwa hiyo imeimba inasema Mungu kwanza, lakini itakuwepo roho ya mimi kwanza. Ufisadi utakuwa umeshika kasi mpaka nyumbani, na huenda wengine tumewahi kuhusika na ufisadi huo. Mnarudi nyumbani mko wawili, chapati nne unapiga tatu peke yako. Anayekuta anakuja kuta moja pekee, alafu ukiulizwa sasa zilikuwa mbili, tumegawana sawa. Tumegawana sawa. Ndio. Lakini pia anasema ulafi inaweza kumaanisha mtu anayechukua sehemu kubwa ya chakula. Hii ndio tulizoea wengi. Na mimi nitaangazia hapa siku ya leo. Japo natamani uelewe katika Luka 21:34 ulafi haishii kwenye chakula. Ila leo tutaangazia hapa ni mtu anayechukua sehemu kubwa ya chakula. Umewahi kukutana na mtu anayechukua sehemu kubwa ya chakula? Kuna watu wanaweza weka chakula alafu mmekaa mmetazamana, hakuoni mbele yako, yani mlima. Yaani mnatafutana, humuoni uso hauonekani. Hauonekani. Na kuna watu wamelipia kadi ya dabo alafu mwenzie haendi. Anaenda kuchukua zote za wawili peke yake. Asante sana. Ulafi. Ulafi. Mtu anayechukua sehemu kubwa ya chakula na kuwaacha wengine bila kuwa na chochote. Yaani anajua kabisa, kwa mfano mko kwenye foleni na nyuma unaona msululu unakuja. Unaamua unapiga pande tatu kwanza za finyango, 1, 2, 3. Na kuku ana vipande tuna vinahesabika, na huku kuna wengine sita wanafuata. Afu kati ya kitu kibaya ni kufanya self service alafu ukabakiza. Yaani sikiliza, kwenye maadili ya chakula chukua rudia tena kuliko chukua mlima mpaka watu wanaulizana hivi huyu yuko na jirani au ni mwenyewe? Mpaka unajiuliza hawa, alafu ni mwanachuo. Unakuwa kama umetoka boarding form 2B. Ukitoka boarding kidogo ukirudi nyumbani unatamani ulipize, maana binzi lilikolea kule na au zile pasi ndefu basi chuoni ndo anataka afidie. Alafu chakula kina tabia moja, usipokula jioni hakifidiwi kesho, utapata matatizo. Kwa kuwa nipiga dash hapa sasa jioni kitaeleweka. Utaingia kwenye tabu. Na kuna maono mengine huwa mnapata wala sio ya kutoka kwa Bwana. Yule aliuliza kuhusu unabii. Wengine ni shibe. Kila akiota yeye tu huwa anakamatwa kati ya watu 7 wanakimbizwa. Hapa naambia hizi ni siku za mwisho. Maana niliona kama nakimbizwa na pembe ndogo. Pembe ndogo wapi? Ulafi. Ulafi. Ulafi anzapo kutokea Yesu anakuja, na hivyo nyakati za mwisho ulafi utashika kasi. Na hivyo Bwana akatoa onyo mapema, Walawi 11 mstari wa kwanza mpaka 47, akatoa maelekezo akasema, mkitaka kula wanyama nisikilizeni wanangu, lazima mzingatie sifa tatu. Mnyama ili aliwe awe na sifa tatu. Sifa ya kwanza awe na kwato. Sifa ya pili zimepasuka kati. Sifa ya tatu anacheua. Na kucheua anaongelea second digestion. Sio ile unafanya hiyo sio kucheua. Kucheua umekula, unatulia, kinarudi, unatafuna tena kama mbuzi au ng'ombe afanyavyo. Sio kama mtoto mdogo anavyofanya. No, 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 no. Afu sasa eti huyu amecheua.
Hiyo watu nataja hivyo. Nawapenda watu fulani wanatumia lugha wanasema hajacheua amebogola. Kubogola ni lugha gani? Wanajua wao. Ni nini hiyo? Hivyo hivyo. Second digestion ndio inayotajwa hapa, kucheua. Na hivyo penda Bwana, na anasema huyu ni hayawani, hivyo akiwa na sifa hizo ataliwa hayawani. Mimi si hayawani, lakini hata watu wanaotaka kula watu bado mimi sina sifa ya kuliwa. Mwenzenu siliwi. Nimetangaza mapema. Kwanza sina kwato. Sina tu muda wa kuvua viatu. Pili, hazijapasuka kuwili. Tatu, sicheui. Yaani mtu acheui pia. Yaani eti nirudishe chakula ni sijui wenzangu, najua hii dunia ina maajabu. Nilisoma sayari 9, siku hizi wanasema ziko 8. Sio shangaa mimi naelewa sicheui, kuna mtu. Nani huwa anacheua hapa? Lugha ile unarudisha, umebeua, ukibeua sio kucheua inayotajwa hapo. Sio kucheua. Kwa hiyo lazima huyo mnyama awe na hizo sifa. Hapo utamkuta ng'ombe, utamkuta mbuzi. Na Mungu alivyowapekee kama anavyosema kwenye Yakobo 2:10, ukikosa moja umekosa zote. Mungu hana A ya 99, hana A ya 85, hana A ya 81. Yeye ni 0 au 100 kituo. Yaani kuna kamnyama hapa akaliwi, nilikuwa nakafuatilia, hakaliwi. Nikajiuliza kamekosaje? Ngoja nikuonyeshe. Kako hapa. Haka. Kanaitwa nguruwe. Achana ngamia. Kuna kamnyama hapa kanaitwa nguruwe. Haka hapa. Kanguruwe bwana kana sifa zote mbili. Moja kana kwato, mbili zimepasuka kati, ila kakakosa sifa moja tu, kacheui, kaliwi. Kwa hiyo lazima anaeliwa awe na hizo sifa zimetajwa hapo. Na hivyo sungura haliwi, ngamia haliwi, nguruwe haliwi na vingine vyote, hata kama ana sifa mbili. Kama nguruwe ana kwato ndio, zimepasuka kuwili ndio, lakini hacheui, hataliwa. Hilo ni neno la Bwana na sisi tumeitwa kuwa watiifu. Pamoja na hayo, ukitaka kula ndio wanyama walio safi, hao ndio sifa zake tatu, utakula hao. Ukiachana na wanyama, Bwana anaendelea kutufunulia, anasema pamoja na wanyama huenda ukatamani kujua viumbe walioko majini. Wa majini lazima wawe na sifa mbili. Sifa ya kwanza ni mapezi na sifa ya pili ni magamba. Naifafanua kwa ufupi tu hiyo Walawi sura ya 11. Wewe utaisoma vizuri mstari wa kwanza mpaka wa 47. Ukisoma 9 mpaka 12 anataja vya majini, mapezi na magamba. Mapezi na magamba. Mfano mzuri sato, mnaotoka kanda ya ziwa hapa mnaelewa hiyo mapezi na magamba. Magamba ni vile vinapaluliwa. Mapezi ni utu anatumiaga kuogelea. Sio ya masikioni eti ni mapezi, hayo ni matamvua, naongelea hivi anavyotumia kuogelea. Huyo analiwa. Ndege waliwao nao amewaweka hapo kwenye Walawi 11, 13 mpaka 19, amewaainisha ndege wanaoliwa na wasioliwa akawaweka. Bata haliwi. Kwa nini? Popo ni jamii ya bata. Katika swala la mfumo wa popo katika miguu yake hana tofauti na bata. Utasoma kitabu cha Walawi 11, 13 mpaka 19. Hawaliwi na ndege wengine wengi wamewekwa hapo. Bundi haliwi si kwa sababu ni mchawi. Hakunaga bundi mchawi. Wachawi ni watu na Biblia inajua wachawi wapo. Usiwe na dini kupitiliza Biblia. Eti hakunaga uchawi, upo. Hesabu 23:23 inasema hakuna uchawi katika Israeli, ila nje ya Israeli kuna uchawi. Au wewe unalisomaje Biblia hiyo? Unadhania imesema hakuna uchawi duniani? Katika Israeli, na nakupendekezea chagua kuwa Mwisraeli wa kiroho. Ukiwa Mwisraeli wa kiroho, wachawi wanahama ulipo, sio wewe unahama walipo. Leo tuna vijana wanaotishwa na wachawi, alafu ni waimbaji wa wimbo maalum. Yuko hatutazeeka mbinguni, hatutazeeka. Hapo kaoga kwa wachawi. Umeshaanza kuzeeka kiroho hapa hapa, alafu nasema mbinguni hutazeeka. Kanachelewa shule ya Sabato, eti paka amefia mlangoni. Mchungaji, muite kiongozi wa union vijana aje akemee. Wengine kabisa asikia bundi zile, sasa usirushe jiwe mkono utaganda. Tumo humu kituangalia ni kama tutakatifu, ila ni tuoga twa ushirikina. Nilipitia wakati fulani kuambiwa kwenye mtaa fulani kwamba huu mtaa unachunga nyumba fulani ni mchawi. Nikasema hapo ndo nitavisit, alafu niombe, alafu niombe na chakula nile nakula, nikafanya hayo. Ila unajua kuna kitu duniani kinaitwa hofu. Hofu ni mbaya.
Nikafika ile nyumba, nikaomba na maji ya kunywa, nikabibi fulani ni sawa, nikaomba na maji ya kunywa, nikaomba na kunde, nikaenda nazo nyumbani, alafu sijaoa muda huo. Hivyo rudi nyumbani, baadaye nikawa najiuliza, hivi hizi kunde nipike au usinione sina dini mimi. Nyinyi mngechukuliaje kwa mfano? Na walioniharibu ni walionisimulia. Najua Elia aliwahi kufanya mambo makubwa kwa mkono wa Bwana. Afu akatishwa na Yezebeli, akimbia. Watoto na matatizo. Sasa ili ikomeshe kabisa, saa 6 usiku usingizi ukagoma. Hapo nikaanza kusikia Na mimi mtume hivi ndio yule. Nikaanza kuongezeka sauti, zikaongezeka, zikaongezeka. Na ili iende zaidi, nyumba ilikuwa haina umeme, nikatafuta simu yangu ya tochi, nayo sikuiona. Ili ikolee asubuhi na kung'uta godoro, simu haipo. Aha, akaanza kuwaza hawakunde wanaliwa waliwi. Nikampigia mzee wa kanisa, mzee eti nikampigia, nikaenda kabisa nyumbani kwake jirani tena sangwini moja mwongeaji. Nikamwambia, ukiona sipatikani mzee, sio kwamba simu haina chaji, yani sioni, ila niliweka kitandani hivi. Sasa umeibiwa na mimi simu kale ndo aibe yako tu, sebule yote wameacha. Kesho yake saa 4 usiku simu iko pale pale, unachukua unaacha. Nimekwambia uchawi upo, ila hauna mamlaka kwa aliye ndani ya Yesu. Nisikilize, imani yangu ni hii. Alipigwa shoti akarudisha. Ni nani? Sina shida na yule bibi, ila aliyechukua simu. Ziko nyakati watafanya vituko ili uniguse mchawi, ili uniguse ni mpaka Baba amekuruhusu. Nisikilize kijana, tulia kwa Yesu. Ifike saa, maana wachawi wala hawana jeuri yoyote, wao pawa yao inatoka kwa adui wa Mungu, yani shetani. Sasa kakiumbe kanafanya vituko, kamtishe muumbaji wangu. Kwanza wanapaa usiku, Yesu alipaa mchana. Na atakuja live tunamuona. Wewe unaogopa wachawi wanajificha ficha. Yaani Yesu kuna vitu anafanya kabisa, kama ni uchawi basi Yesu ndio kuliko wote. Alitembea kwenye maji, akapaa mchana, na anasema mkiniamini mtafanya zaidi. Yaani usiwe unaogopa ogopa wachawi, ila hakikisha una mahusiano sahihi na Mungu wa mbinguni. Wakati anatoa hiki kisa, mchungaji mmoja akasema yeye alienda mkoa fulani na uhifadhi, akaambiwa umekuja na mke wako, kaa vizuri. Usiku ameweka viatu chini ya kitanda akavikuta kifuani. Akamuuliza mke wake, umeanza tabia gani sasa? Sijainuka kabisa baba. Hajakaa vizuri, kitanda kikaanza kusukumwa. Niwe tu wazi, ilikuwa mkoa wa Kigoma, samahani. Say. Kitanda kikaanza kusukumwa kulia kushoto kulia, akapiga magoti, baba, ninaomba huu mchezo usiendelee. Akatulia, akarudi kulala, kikaanza tena. Sasa kwa Yesu, unataka niombeje? Baadaye akabadili ombi, sasa Yesu, ninashukuru kwa sababu bembea imekuja nyumbani. Haikurudia tena. Ziko nyakati usikemee, ziko nyakati shukuru. Sio kila majaribu ni ya kukemea, mengine ukishukuru yanaisha. Na kesho ni siku ya kushukuru. Katikati ya majaribu mshukuru Bwana. Ni kweli uliugua kabla ya kufika kambi, ni kweli ulilazwa, asante Yesu uko hai. Ni kweli ulisapu, asante Yesu hujakeri. Ni kweli umekeri, asante Yesu hujadisco. Ni kweli umedisco, asante Yesu umepewa misuli, hutajiua. Kuna watu yakipatwa matatizo tu amekufa. Huwa napenda kisa cha mama aliyetaabika miaka 12. Alafu kisa kinasema binti wa Yairo aliugua dakika chache akiwa na miaka 12, dakika chache tu alipougua akakufa. Ila huyu mama aliteseka miaka 12. Yaani wakati binti Yairo anazaliwa pap, mama akaanza tabu. Kuna watu wanapitia tabu sawa na umri ulionao, ila hawajafa. Wengine wakigusa tabu yako tu pap, kwisha. Yaani kuna mtu hapa ana madeni na anapata usingizi. Mshukuru Mungu kwa usingizi. Wakati wenzio akipata tu, yaani kuna mtu hapa ana sapu tatu na hata hela ya kulipia sapu hana, na ukimkuta ni anatabasamu na ameoga. Haleluya! Kuna watu wana misuli ya imani. Alafu anakuambia haya nayo yatapita. Alafu kuna mtu ana sapu moja, tena mwingine sio sapu, amepata C. Sijajua sisi mwisho ilikuwa C, ukipata D unaelekea pabaya. Sijajua siku hizi. Sasa amepata C, anaanza sasa nini? C.
Nikutana na rafiki yangu hata anasoma form 4, ndio aliyokuwa anaongoza sana matokeo. Sasa yametoka, namuuliza vipi ili nijue mimi nitakuwa wapi. Maana tangu nimesoma sijawahi kumwacha. Hata nilipomkaribisha tusome wote nyumbani bado alikuwa wa kwanza, mimi nikawa wa pili, nikamtimua. Huwezi ukasomea kwetu afu kanizidi. Rudi kwenu na umeme hamna. Sikuwa mchungaji ila. Sasa nikamuuliza rafiki yangu vipi matokeo? Akasema matokeo mabaya sana. Nikamwambia wewe una vipi? Akasema na division 3. Na unajua tuko 6 tu. Kwa hiyo tayari umeshachukua moja. Nikaona kama ananichelewesha, nikichelewa zile 5 watachukua wengine. Kumbe matokeo hayabadilishwi na kuwahi stationary au kwenye mtandao au kuchelewa. Ila nikaanza kujiuliza, huyu jamaa amesema mabaya. Kwa 6. Na darasa lina watu 86. Wale 80 wasemeje? Huyu jamaa mbona hana shukurani? Nikawa nawaza moyoni. Yaani mimi ningekuwa kati yao 6 na ndio 6 pekee alafu nasema ni mabaya kweli. Unajua kuna mtu tumejifunza tu kujisifusifu tu. Kana B+. Sasa unajua hii sio level yangu. Wewe ulitaka ngapi? Acha mikwara. Kwanza na yenyewe ni ya kutazamia tu. Yaani mimi watu hivyo jifunze kushukuru. Kamekuja chuoni bado kanasema ni mambo haya, mambo haya. Sema asante Yesu na ameitwa mwanachuo. Kuna watu hawajawahi kuitwa wanachuo. Ninakutia moyo, kesho jipange kumshukuru Bwana. Ametutendea mengi makubwa, alafu unakuwa sasa unajua chuo chenyewe cha Mbeya. Ulitaka uende cha wapi? Ulitaka uende wapi kwanza huko jijini? Sehemu unaposoma kwanza pasingekuwa na lami kama sio kiwango cha chuo. Mnaelewa chuo mnachosoma kweli? Unajua wewe ulitakaje? Mtu kanaambia bwana ubarikiwe sana, naona umenunua gari. Na bado sio kiwango changu. Utaiombea iwe bajaji. Sema asante Yesu, hata kama bado una nia ya kusonga, lakini anza kushukuru ulipo kwanza. Ni kweli unaumwa, mshukuru Mungu kwamba hata hivyo unajua unaumwa. Waliokufa hawajui kama wanaumwa. Yaani ukisikia unaumwa maana yake uko hai. Kule jeshini simlipita. Ukisikia pu, we ni mzima. Unasikia mlio afu unasema Yesu. Ndio sawa na watu waoga, anashtuka eti napiga kelele afu kimuuliza kinachompiga eti radi. Ukisikia radi wewe umepona, radi haisikiwagwi. Ndio kinakutisha. Ilishapita zamani. Na ishaondoka na wanaoondoka. Ungeshtuka kale mimi ningekupongeza. Eti kale katapita upo tu. Alafu unashtuka nini? Nasema kesho njoo na shukurani kwa Bwana. Ni kweli simu ilienda ila ilirudi, nikamshukuru Bwana. Na niliitumia na nikawa na ujasiri kwa siniguse. Waga zinaijiwa zinarudishwa juu ya kitanda kabisa. Alafu nikawa ni kila nikisimama sasa ni nani? Ni wewe au? Yaani najia. Ase. Kwa hiyo sikiliza, bundi napoacha kuliwa sio kwa sababu ni mchawi, wala nguruwe sio kwa sababu eti anapua baya, eti sijui Yesu alimlupia mapepo. Mwe mnajibu kwa Biblia. Kwani ng'ombe anapua zuri unavyomuona? Au nyiwe mnaongeaje? Yaani kuna watu kama unajibu nyamaza. Sasa unajua huyu haliwi. Kwa nini? Wewe unalionaje pua? We basi bwana. Haya. Basi sawa. Viumbe wa majini, mapezi na magamba, lakini haitoshi. Ndege wametajwa hapo, tumeweka hiyo, lakini wadudu na vitambaavyo, Walawi 11 21 mpaka 29, 39, 41 mpaka 42. Wewe soma tu Walawi 11 1 mpaka 47. Amewataja hapo kina panya hawaliwi. Kwa wadudu lazima awe na miguu miwili ya kurukia, mfano ni senene, wanaotoka Bukoba wanaelewa. Miguu miwili ya kurukia. Kumbi kumbi haliwi, hana miguu miwili ya kurukia. Msile mizoga, hata kama ni mnyama anayeliwa akajikufia mwenyewe. Torati 14:21 na Walawi hiyo imekataa, hatuli nyamafu, hatuli. Hatuli. Lakini pia aendaye kwa miguu mingi kama kina tandu, millipede and centipede, wakati mnafanya mambo ya biology sana hivyo vitu kama specimen. Kwa hiyo hatugusi hivyo vitu, hatuvikuli, hatuli. Hatuli vitu vinavyojivuta kwa tumbo, konokono na hivyo, hatuli, hatuli, hatuli. Walawi 11:45 mpaka 47, Kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Hii ndiyo sheria katika hao wanyama na ndege, ndiyo, na kila kiumbe hai kiendacho ndani ya maji na kila kiumbe kiendacho juu ya nchi, ili kupambanua yupi aliwe na yupi asiliwe, Bwana ameweka hapo. Sasa kwa sababu ya ulafi kuna watu wamekuja na hii, Biblia inasema chinja ule vyote alivyovitakasa Bwana usiviite wewe najisi. Ngoja tumuulize Bwana anasemaje kuhusiana na hiyo. Ndio kwamba eti chinja ule vyote. Ukisikia hivyo tumekaribia nyumbani. Hata hivyo unaweza ukala vyote. Yaani kabisa kesho nije nimekaanga mbu hapo. Utakula kweli kabisa hata kama umepiga vyote. Mathayo 15 mstari wa kwanza mpaka wa 20, watu hutumia fungu hili wakisema, unajua Bwana aliwahi kuambiwa, Bwana wanafunzi wako wanakula na hivyo hakukataa, alikubaliana na hilo swala. Kwa hivyo ni kama anabatilisha Walawi, anaruhusu ule vyote. Nisikilize, the cause of action hapa ingekuwa ni sheria. Hoja haikuwa kula najis. Hoja hapa katika kitabu hiki cha Mathayo sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 20, kinachowasumbua ni kwamba wanakula bila kunawa. Fungu linasema, mbona Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee, kwa maana hawanawi mikono walapo chakula. Sio hula najisi. Kesi yao wanakula bila kunawa mikono. Ndio ilikuwa kesi. Na ndio maana hao wanaelewa chakula ni nini. Wanaoshtaki Mafarisayo wanajua chakula ni nini. Wanasema mbona hawanawi walapo chakula? Hawahitaji kusema walapo chakula chenye sifa hii, maana wanajua wanachoongea. Ni sawa na hapo ukisema viongozi wa TUCASA tubaki, uhitaji kusema jina fulani fulani, mnajifahamu huyu ni nani. Hawa ni Wayahudi. Wakisema chakula wanaelewa, hawaongelei najisi. Na ukifika mstari wa 20, Yesu anasema lakini kula bila kunawa mikono hakumtii mtu unajisi. Na kunawa kunakotajwa hapa, sikia kwenye kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 23, kinacholeta shida si kwamba walikuwa hawanawi. Biblia inasema wanafunzi wake wa kila vyakula kwa mikono najisi, yani isiyonawiwa. Kwa nini? Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka viwiko wao, ili unawe unafikisha kiwikoni. Yani ninyi wote leo mmekula bila kunawa mikono. Kuna mtu alifikisha maji kiwikoni? Nyosha mkono. Wote mna kesi, mnakula bila kunawa nyinyi. Kwa Wayahudi. Sasa kina Petro na njaa zao walifika wakafanya tu hivi kama mabinti wa siku hizi na kucha zao. Chakula. Mafarisayo sasa, we, mbona mjanawa? Ilikuwa ni utaratibu wamejiwekea wakati wakitoka safari Misri kuja Kanani, ili tujue wewe ni msafi, tuwe na vipimo. Na wanatawaza madhiko dhehebu mpaka leo wanafanya hivyo. Ukitoka tu kutembea unatawaza miguu, unaweka maji mdomoni, unatema na masikioni na mikono hivyo, wanaelewa wanaoelewa. Hiyo ndio inaitwa umenawa. Kwa sio kwamba walikuwa hawajanawa. Sasa watu wanachanganya, wanasema Yesu alipoendelea kufika mstari wa 19 kwenye kitabu hiki cha Marko sura ya 7 alitamka neno hili ambalo linachanganya watu. Anasema kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Watu wanasema Yesu alishatakasa vyote. Ni kweli na mko sawa. Sasa mnachanganyikiwa wapi? Alivitakasa vyakula vyote, hakutakasa najisi. Yaani sana kusema mtu alibariki ndoa zote, hajawabariki nyie ambao hamjaoa na kuolewa. Sisi ndio tumeruhusiwa kwenye hiyo. Eti bwana mtu anakuja hapa anasema ndoa zote zibarikiwe, kanaenda kuzini. Vipi? Tumebarikiwa. Wewe umo kwenye ndoa wewe? Amebariki vyakula. Na ili ujue vyakula vina sifa ifuatayo. Sikiliza, ili useme hiki ni chakula kina, na hawa wanaelewa kuhusu chakula, wanajua. Yesu hakubariki najis, hakutakasa najis. Na neno kutakasa ni kutenga. Separate for special use. Tenga kwa matumizi maalum. Sasa ili ujue hiki ni chakula, na ndio maana neno analosema alivitakasa kwenye Kigiriki anasema broma. Broma anamaanisha food of any kind. Sasa wao wanachukua tu any kind. No, lazima iwe food. Yaani kabla hujaenda kwenye any kind, broma inaanza na neno food. Hicho alichotakasa sharti kiwe food. Alichokitenga ili kitumike lazima Kiwe chakula. Swali ni hili, chakula ni nini? Paulo anajibu kuhusu chakula kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5, anasema kila wanyama wanafaa, hakuna wa kukataliwa. Mstari wa 5 anasema kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Ili useme hiki ni chakula, lazima neno likitaje, ndipo useme tushukuru Yesu bariki hiki. Sio wewe unafika tu unasema umetenga nini konokono, haleluya, wenye imani sasa tuombe. Sio wewe unayetakasa, ni neno. Halo? Neno linapokitakasa na kisha takaswa kwenye Walawi sura ya 11 mstari wa kwanza, endelea hiyo hata mpaka 47 na Kumbukumbu la Torati 14. Neno liisha taja hiki ni chakula, hiki sio chakula. Chochote ambacho neno limesema ni chakula, hicho ukipokea unamwambia Yesu, tunashukuru kutupatia hiki. Sio unaona sio chakula alafu unasema tuombe Yesu. No. Ana maana hiyo. Kwa hiyo kutakasa ni kile ambacho Biblia imeshakitaja, imetengwa na sharti kiwe ni chakula. Lakini wengine wanakuja wanasema achana na hiyo kutakasa. Ukiendelea kusoma utakutana na Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 35, wanakuja wanakuambia ilishuka tena maelekezo kutoka mbinguni, akaambiwa alivyovitakasa Bwana usiviite wewe najisi. Unajua ka Petro kalikuwa kanaumwa njaa, akapanda kuomba. Ndio maana nawaambia kuna ya maombi na kuna ya vitendo. Kaliomba lakini njaa ilikuwa pale pale, na fungu linasema kwenye Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 35 walikuwa wanapika. Kwa hiyo Petro alienda kuomba huko, anajua ila msosi unaandaliwa. Double minded. Petro naye. Kwa hiyo alipoomba Biblia inasema akazimia. Alipozimia akapata maono. Namshukuru Mungu ni ya njaa ila akapata kilichokusudiwa pia. Akaona chombo kimeshuka pande nne, kina wanyama wa kila aina. Hivi nguruwe naye ni mnyama? Alikuwemo. Mbwa alikuwemo, panya alikuwemo, wanyama wa kila aina na vitambaavyo kono kono. Akaona. Alafu Biblia inasema akasikia sauti kutoka mbinguni, mbinguni inamwambia ondoka uchinje ule, na ana njaa. Lakini nampenda Petro. Kuna jibu anatoa, anasema asha Bwana, sijala kamwe kitu najisi. Na anajibu Yesu alishaenda mbinguni. Hii ni jibu kwamba Yesu akiwa na wanafunzi wake hawajawahi kula najisi. Haleluya. Ni kama anamshangaa Yesu, Baba, umebadili katiba ukiwa mbinguni, mbona hatujawahi kula najisi? Alafu anasikia sauti inamwambia mara tatu, chinja ule. Sio kila kinachojirudia rudia eti ndio kina maana. Yaani kuna mtu akifuatwa na kakaa kama la sita sita, sasa naona ni msisitizo, huenda Bwana amenipa huyu. Wewe. Huyu hapa ilijirudia mara tatu na bado sio maana yake. Akiwa anajiuliza nini maana yake, wakafika wageni kutoka kwa Kornelio. Walipofika, maandiko yanasema, utasoma hiyo Matendo ya Mitume 10:1 mpaka 35. Walipofika akamwambia, oh, Bwana amenionya. Kisha sauti ikamjia ikisema chinja ule. Petro akasema sijawahi kula. Akaendelea akasema, Petro akaona watu wengi. Alipokutana nao kwanza akamwambia neno hili kwa kufupisha story, akasema unajua nimesha pewa mafunuo kwamba kuna wageni mnanitafuta hapa, basi ni mimi. Haja gani? Ana Roho Mtakatifu amemwambia, Roho akamwambia wako watu watatu wanakuita, basi usione shaka. Kaondoka nao. Wanapofika siku ya pili kwa Kornelio, anakuta watu wengi. Moja ya jambo linafanyika, Kornelio na timu yake wanamsujudia. Sasa no, no, msifanye hivyo, msifanye hivyo, mimi ni mtu tu. Wanapoinuka akatekewa, alipoona watu wengi akaanza na msimamo wake kwanza. Petro anaanza kuongoka akiwa mpagani, hajaelewa Mathayo 28 tangu Yesu amepaa. Enendeni ulimwenguni mote, hakujua kwamba ni kote, alijua ni kwa Wayahudi tu. Na yeye alikuwa anatuona wa mataifa kama nguruwe, panya. Chagua wewe fungu lako hapo. Kitaja unajichagua nguruwe, panya, mende. Yaani vile alivyoviona mle vile ndio alivyokuwa anatuona. 28 Petro akaona watu wengi wamekusanyika, akawaambia ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu Myahudi ashikamane na mtu wa mataifa lingine na kumwendea. Lakini haleluya, lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yote mchafu au najisi. Kumbe sio hoja ya chakula. Hoja ilikuwa ni lugha ya fumbo. Bwana Petro, wage unaenda na kwa mataifa.
Kwa nini? Anafika 34 35 anasema kwani ilikuwaje? Anasimuliwa, Bwana amekubali sadaka zako kweli hata wa mataifa. Na natoa wito, haijalishi wewe ni wa imani hii sio wa imani hii, kumshukuru Bwana kwa matoleo ya zaka na sadaka, matoleo ya sadaka ya kambi kuna mhusu kila aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kesho njoo na shukurani yako. Bwana huzipokea na Bwana huwa anajibu. Sasa hata na wewe Bwana amekusikia. Petro akafumbua kinywa akasema, sasa natambua Mungu ana upendeleo katika kila taifa. Mtu amkubalie na kumcha Bwana humkubali pia. Ngoja nikwambie, haijalishi unatoka kijiji gani, ukikubali kumcha Bwana, Bwana anakukubali. Praise team, karibuni tafadhali. Ukichagua kumheshimu Mungu, haijalishi uko first year, uko last year, Baba anakukubali. Ni msichana, ni mvulana, Bwana anakukubali. Ili mradi umechagua kumheshimu Bwana, Bwana atakuheshimu pia. Haijalishi unatoka kijijini au mjini, Bwana hilo halimsumbui. Nisikilize, fika sehemu, chagua kumheshimu Bwana. Lakini wazo la leo, usikubali kuwa mlafi kwa namna yoyote. Ulaji wako, unywaji wako uwe kwa maelekezo ya Bwana. Basi jiangalieni nafsi zenu zisije zikalemewa na ulevi na ulafi. Siku ile ikawajia ghafla. Ndio, Mungu atuwezeshe tusiwe walafi katika vyakula, katika vinywaji, katika mali au masumbufu ya dunia. Hakikisha katika kila jambo unasikiliza maelekezo ya Bwana. Bwana akubariki kwa jina la Yesu, amen. Tusimame. Wimbo tutakaoimba jioni ya leo ni wimbo wetu mkuu, na mniruhusu tu tuimbe beti la kwanza na la mwisho. Tutazingatia muda pia. Beti la kwanza na la mwisho ndilo utakaloimba 161. Yanapoendelea kutokea yakiwemo mambo ya ulafi, ndio Yesu yuko mlangoni. Jioni ya leo Yesu anasema nawe, anasema nami, anasema nasi jioni ya leo. Kwa wale wote waliokwisha batizwa, endelea kunyenyekea kwa Yesu akubatize kwa Roho na kwa moto. Na wale ambao hawajabatizwa na uko katikati yetu, Bwana anakuita ya kwamba uyatoe maisha yako kwake. Kutakuwa na ubatizo mkubwa siku ya Sabato. Huenda ni miongoni mwa wanaosema Baba yatosha. Hapo dalili zote ziko wazi, unakuja upesi. Niko tayari kuzaliwa kwa maji, ndio tena maji mengi kama neno lako lisemavyo. Ikiwa ni tamanio lako, ikiwa ni hitaji lako, ikiwa ni nia yako kubatizwa kwa maji mengi. Wala usihangaike kuja, nyosha tu mkono ulipo, alafu mimi nitaomba kwa ajili yako jioni ya leo. Unaosema ubatizo ulio mbele yetu na mimi nibatizwe, nyosha tu mkono, nyosha tu mkono, nyosha tu mkono. Bwana akubariki ulipo, wala usihangaike kuja. Nikuombe Pastor Baregesi tafadhali njoo tukabidhi kwa Yesu jioni ya leo, pamoja na kusanyiko lote na wale wote wanaoendelea kufikiri kuzaliwa mara ya pili kwa maji. Sijaona tu mkono ukienda juu, nyosha tu, maana kutano ni kubwa. Nyosha tu tuone pale mkono wako ulipo. Nasema Baba, Yatosha, nimejifunza kwa muda mrefu, niko darasa la maandalio, nimekuwa mgeni ni kweli, lakini ziko kweli ninakutana nazo, natamani nikukubali ningali hai, nikusubiri Yesu anayekuja upesi. Nyosha mkono ulipo wakati nampa maiki mchungaji. Bwana wabariki nyote, tufumbe macho tuombe.
Baba yetu mwema, asante kwa kumtumia mtumishi wako kunena nasi jioni ya leo. Tunaitikia nasi tunakuja kwako, tunaomba utupokee. Haya yote yanayoendelea ni injili ya kwamba umekaribia kuja. Tumeitikia katika wito wa pokee rithi ufalme wa mbinguni. Ninawaombea wale ambao tayari wamekwisha kubatizwa. Baba, endelea kutupatia Roho Mtakatifu, endelea kutubatiza kwa Roho Mtakatifu, tuendelee kujiandaa kila siku. Lakini nawaombea wale ambao bado hawajakupokea kwa njia ya ubatizo wa maji mengi, na wako hapa wameisikia sauti hii. Baba, ninawaombea waharakishe kufanya maamuzi ya kujiandaa unapokuja mara ya pili. Wenda yuko mmoja hapa, ndiyo namweka mikononi mwako, mpatie ushindi. Wenda yuko mmoja anatamani kujitoa hata leo, alitamani anyoshe mkono, lakini ndani ya moyo wake kukawa na wazo la pili linamwambia acha, subiri kwanza. Baba, ninaomba mpatie ushindi, afanye maamuzi, wakati ni sasa. Bariki kutano hili, wabariki hawa vijana wanaporudi kuendelea na masomo yao, endelea kuwa pamoja nao, na kesho tena utupatie siku nyingine kwa ajili ya baraka, katika jina la Yesu Kristo, amen.